Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona bwana video za Hamisa Mobetto bwana akiwa Kenya, na kuna shabiki hapa bwana akawa amemletea umbea, unaona bwana kuhusiana na Hamisa kwa nini yupo Kenya. Nanipata vizuri eh? Nimetoka kuletea video kadha wa kadha mbalimbali ambazo Hamisa Mobetto bwana yuko huko Kenya, na huyu hapa sasa mbea akamfuata Juma Lokole, na Juma Lokole bwana ameposti hizi DM za huyu mtu anamwambia kuhusiana na Hamisa Mobetto kwamba kwa nini yupo Kenya, ambapo shabiki anamwambia kwamba anasema kwamba shogangu kweli bwana alienda kutoa mafuta si unaona kapungua. Unaona bwana kwamba shogangu kweli bwana alienda kutoa mafuta. Sasa sijui alienda kutoa Kenya au alienda kutoa kipindi yuko Nigeria, kwa sababu hapa hizi ni video ambazo Juma Lokole kaziposti akiwa Kenya. So nadhani labda alipotoka Kenya manake sakafikia, alipotoka Nigeria akafikia Kenya, so inawezekana anazungumzia kwamba kule Nigeria ndo alienda kutoa mafuta tumboni. So muonekano wake wa Kenya ndo huo ambao unauona hapo kwamba wanasema amepungua. Kwa sababu kwamba Juma Lokole akaja akamjibu akamwambia kwamba we bwana, ni kweli. Anasema dada zangu anahangaika kweli kweli na uzuri, lakini kapendeza mwaya. Juma Lokole hapa akaja akashusha caption akasema kwamba nyie, anasema msinigombanishe na micha wangu, siku hizi katulia nampenda mwenyewe. Mbona kayumba hapo alitaka kudondoka sijui kaenda kupiga pesa dada yangu, hataki mchezo kabisa. Hamisa Mobetto ni mdangaji sana haki. Anasema kwamba hataki kabisa kuzeka ili adange vizuri, kutwa kuchonga mwili wake tu. Yakaja akasema sijapenda isee, kwa sababu kwamba kama ni rahisi kapiga na wewe. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani huwa anashangaa sana peji yako wewe Juma Lokole ni kuwasema tu wa dada, hasa Hamisa Mobetto, utadhani unashia naye bwana. Kama wewe mwanaume kweli, weka chuki na wanaume wenzio tuone. Yakaja akasema pia kwamba kwenda Hamisa kanenepa sana, alienda lini kutoa mafuta? Wachaneni na Hamisa. Yakaja akasema kwamba unahangaika sana na Hamisa Mobetto, wakati Hamisa ajuagi kama bado upo hai, labda ushakufa. Kwamba Hamisa Mobetto bwana ajuagi kwamba je, Juma Lokole yupo hai au ashakufa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila waje jamani, mna mambo jamani. Si alikuwa jimu miezi ya nyuma, asipungue kwa nini? Huyo akaja akasema pia kwamba ila wewe Juma Lokole itakuwa Diamond Platnumz alikataa. Huyo akaja akasema mbona unamdili sana Hamisa Mobetto, maana hakuna ex wa Diamond Platnumz unayemchukia kama na anayekuumiza kichwa kama Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba wewe sema ulitaka kumposti ila usisingizie eti kaenda kutoa mafuta. Mahekaheka yote tangu yupo Nigeria, anasema kwamba kutoa mafuta alikuwa wapi? Yakaja akasema hivi wanaingiza kiasi gani kutengeneza vile? Anasema kwamba yani unamkosoa Mwenyezi Mungu da, hapana, dhambi za kununua sitaki. Yakaja akasema una hela mwaya, na wewe tu ungepata hela ungeenda, nyamaza. Kwa sababu kwamba wivu tu, hebu mwacheni Bwana na refu yake, wakati wake unamruhusu pia. Hapo alikuwa anamkumbatia. Okay. Yakaja akasema Allah mnusuru Hamisa Mobetto na kila husida za binadamu. Amen. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa unafiki mbona maua kwamba kwa unafiki mbona maua tunakupa tena mengi tu Juma Lokole. Hamisa Mobetto hajawahi hata kukujibu jamani. Anasema kwamba akujibu hata siku moja kuwa wewe ni fani wake mkubwa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma na hizi ni chatting za Esma kabisa, wambea wakubwa nyie, kwamba Esma ndo aliyempelekea Juma Lokole umbea kuwa Hamisa Mobetto kaenda Nigeria kutoa mafuta. Okay.
Yakaja akasema mwacheni Hamisa wetu bwana, hajatoa mafuta kwanza, angeenda zake Mloganzila tu pale, nimelia sana. Yakaja akasema kwamba ushajua namna ya kutupa comment, ya kupata comment basi ni kumwataki Hamisa Mobetto, ila wewe ni mjinga sana. Mwingine pia akaja akasema jamani, waja hawana shukrani. Yakaja akasema woi Juma Lokole anasema kwamba anapendwa sana huyu mtoto Kenya kuliko mastaa wengi sana kutokea Tanzania. Good job Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba hii ikapendeza, haijatoka moyoni kabisa na kujua kizabizabina ulivyo. So Juma Lokole hapo wamekuja na kumkosoa kusema eti oh, Hamisa Mobetto kapendeza, acheni kunichonganisha naye. Kwa sababu kwamba oh, kilalo ukiamka ni Hamisa tu ama konde, kwani huchoki? Yakaja akasema kwamba ini Simba na Masimba voice, tunatumia ya kwangu hela, kwamba ninatumia ya kwangu hela au ni ya kwako? Anasema mtoto wa kiume punguza shobo. Yakaja akasema wivu utakuwa, anasema pumzishe, mpumzisha huyu dada hata kidogo. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kitu kizuri ambacho mimi nakipenda ni kuona Hamisa Mobetto anafanikiwa. Anasema kwamba endelea kufanikiwa baby girl. Yakaja akasema pia kwamba mafuta amepunguza kwani uliona kwani alinona sana jamani. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasoma tu comment jamani, kwa sababu kwamba hatimaye umetoa la moyoni Juma Lokole. Yakaja akasema sasa huyo si alikanyaga nguo yake jamani, ndio maana akataka kuanguka. Okay, huyu hapa mwingine pia akaja akasema